ME TV TZ Online.
Wananchi. Lakini wito wangu kwa wananchi, wito wangu, tufateni taratibu ya Wizara ya Afya, tufateni kauli ya serikali. Jamani, tusiwe washindani, hali yetu hai hoi. Seuze dunia imetikisika, Marekani na Mchina wapi? Seuze sie sisimizi, tunakwenda wapi? Isipokuwa sie Mungu anatulinda. Watu wenye super power leo duniani ehoi, seuze sie. Kwa hivyo naomba Wazanzibari tusitumie kejeli, tusitumie mtandao vitu ambavyo vikaleta msongamano, lakini na lazima watendaji wa serikali tuwe wa kweli. Misaada kama ndoo ili vituo. Kwa bahati nzuri operation ya Zanzibar inaendelea. Leo hapa nimekuja kufanya operation ya vituo vote vya Pemba nzima, vituo 85 kwa pamoja vitapata ndoo, ditoli, max hiyo ya kila moja inatoka humu ndani ipo pamoja na ditoli na ndoo na maji na besini. Hiyo itakuwa ni Pemba, na gari hii ni mpya mmeiona, kwa sababu lazima tuwe na uangalifu mkubwa. Ni tuwe na uangalifu mkubwa. Kwa hivyo gari hii itasafiri mpaka Pemba, kwa sababu hatuwezi kuwa na gari tukachukua gari ambayo ndani ishatiwa vitu tele, na ili swala la ubinadamu. Lakini wito wangu mimi kwa Zanzibar, naomba sana hili jambo letu, serikali yetu, nchi yetu tumefikwa. Kwa hivyo kila anatoa wito kwa wafanyabiashara, kila mwenye uwezo wa kufanya afanye, lakini ninachoomba kusio na masharti na ifuatwe taratibu ya Wizara ya Afya, kwa sababu tusikimbie mtu kwenda kutoa msaada huko sehemu nyingine ikawa kitu sicho. Kwa hivyo wito wangu mie kwamba watu wote wasaramia wema, na mimi nimewashawishi watu wengi kwamba tutoeni misaada kupitia Wizara ya Afya, lakini misaada hiyo hiyo bila masharti. Unapoambiwa fanya kichi, kifanywe hichi.
Wako kwa mwendelezo wako wa kutuletea misaada ambayo kwa kweli inatija kwa wananchi. Na sisi ambao tunakufahamu si mara ya mwanzo, kabla halijaja hili swala, kawaida katika jimbo lako kwa mara nyingi hatupati shida sana katika masuala ya upatikanaji wa dawa, kwa sababu hata kama kidogo tukiterereka kule mambo yanakuwa ni vizuri. Lakini la kufurahisha zaidi, misaada hii kama mwakilishi mara nyingi huwa anamalizia kwenye jimbo, lakini umeonyesha kitu cha mfano ambao wengine wanatakiwa waige sasa, kwamba umefika pahala mbali zaidi, maana yake ni kwa Zanzibar yote, na misaada bado tunahitaji. Kwa hivyo kwa mtu yeyote kama ulivyozungumza, mwenye nia thabiti ya kusaidia, tunamuomba asaidie na Allah atamlipa katika wema wake anaofanya, kwa sababu husaidii watu, lakini unasaidia umma mzima. Na mimi niseme tu kwamba tutahakikisha kwamba hivi vifaa vyote vitafika katika maeneo yake yanayohitajika na atatumika kama ilivyokusudiwa.
Kwa habari na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya ME TV TZ Online.